Ziweze kurahisisha utendaji wa kazi ya Mungu, utendaji wa kazi ya Mungu kwenye huduma yako, kwenye kanisa la Mungu. Ndio maana anatupa hizo karama. Nimesema maana ya karama za Roho ni udhihirisho wa nguvu za Mungu ambao Roho Mtakatifu anawapa waamini ili aweze kumdhihirisha Mungu katika maisha na huduma. Maana ya hizo karama ni udhihirisho wa nguvu za Mungu ambao Roho Mtakatifu anawapa waamini ili waweze kumdhihirisha Mungu kwenye maisha yao, kwenye huduma zao. Ndio maana tumepewa hizo ili tuzitumie, zifunue matendo ya Mungu, zitangaze ukuu wa Mungu. Jamani, haleluya! Tunaona mwingine anapewa neno la hekima, mwingine la maarifa, mwingine matendo ya miujiza, mwingine imani. Hii imani ile imani inayohamisha milima. Mtu mwenye imani hiyo, wewe mahala ambapo huoni kuna kitu, yeye anaona kuna kitu. Jamani, haleluya! Hey, imani hiyo kwa Mungu anatupa ili itusaidie, ili ikusaidie hiyo karama kumtambulisha Mungu kwenye maisha yako binafsi, lakini kwenye kanisa ikiwa kama hivi, na sio hapo tu, mpaka nyumbani kwako popote tutakapokuwa. Kwa nini? Kwa sababu anasema kila mmoja anapewa ufunuo kwa kufaidiana. Jamani, haleluya! Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso hapa mbele sura ya 4 mstari wa 11 na 12 anasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Unaona, hayo ni makusudi ya karama hizo. Kwa hiyo anatoa karama ndani ya kanisa ili zikamilishe karama yako, ilikamilishe karama yako, imkamilishe mwingine. Tunategemeana sisi, ni viungo katika mwili wa Kristo, kila kiungo kina kazi yake. Kwa hiyo anatupa hizo karama ili zijenge, zifanye kazi ya Mungu ikamilike, wewe ukamilike. Ukisoma kwenye kitabu kile cha nani, ni Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 26, ngoja niusome. Wa 26 anasema hivi, Korinto wa kwanza 26 anasema hivi: basi ndugu, imekuwaje mkutanikapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kwa hiyo karama yako ni ya muhimu, uitumie ili kanisa lijengwe, kazi ya Bwana ifanyike. Ni kupitia karama ulio nayo. Na kanisani hakuna mtu hana karama hata mmoja, na sio zote zimeandikwa kwenye Biblia. Na kuna watu wanaweka visingizio, wanafikiri karama tu ndio hizo karama nimetaja za huduma au uchungaji. Kuna zingine nyingi. Ukisoma kwenye Warumi 12 mstari wa 6 na 8 utakuta karama nyingi pale zimetajwa, karama za masaidiano, karama za kusimamia mambo kwa bidii. Kwa hiyo Mungu anatupa hizo ili zijenge kanisa. Huyu ana ufunuo huu kwa ajili ya kujenga kanisa, huyu anapata ufunuo kwa ajili ya mama Mungu ananiambia 1 2 3, unaweza ukarekebisha 1 2 3, alafu mambo yatanyoka. Mama Maria akikubali akirekebisha, mambo yanaenda. Ndio kazi ya nini? Ya hizo karama. Kwa hiyo lazima kanisa tuzitumie. Kanisa tumeaminiwa ili tuzitumie. Muulize jirani yako, karama yako nini? Amekujibu? Atanielewa kule mbele. Jamani, haleluya! Lengo la somo hili ni kuinua utendaji katika kanisa, katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Uwe utendaji uonekane. Ndio kusudi haswa la somo hili. Yaani utendaji upande viwango. Sasa upande viwango kwenye nini? Kwenye karama uliyopewa. Usifanye kawaida. Rafiki yangu leo nilikuwa namwaza Joshua, kumbe umekuja na Mungu akubariki. Huyo bwana anakaa mbali jamani, mbali sana kuliko watu wote humu ndani. Anakaa mbali mno. Yaani sehemu ya kwenda sijui masaa 3 kwa gari, sio kutembea. Na Mungu ambariki. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunataka tuinue viwango vya utumishi wako, uinue. Vitainukaje? Lazima umekubali kutumia hiyo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kanisa wewe umeaminiwa ili udhihirishe hizo karama, hayo matendo ya Mungu kwa watu, kwa kanisa. Tuone manabii hapa, tuone miujiza hapa, tuone karama za imani. Mchungaji hata akifika sema, mbona hapa sioni njia? Halafu anatokea ni mshirika tu, anakwambia mchungaji, hapa tunavuka katika jina la Yesu. Hao watu wenye imani ni wewe umeaminiwa udhihirishe hayo. Ndio maana anapozungumza na Wakorintho, Wakorintho walikuwa wamebarikiwa sana na karama. Ukisoma sura ya kwanza kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 pale na kuendelea, utakuta namna ambapo Paulo anawasifu, anamshukuru Mungu kwa karama nyingi, wamepewa karama zote. Kwa hiyo anaonyesha sasa namna ya kuzitumia, anaonyesha namna ya utendaji kazi wake kwenye kanisa. Kwa hiyo wewe ambaye hiyo karama yako unatakiwa uitumie. Sasa kuna baadhi ya Wakristo wamefunika karama zao, kama yule jamaa yule ni yule Biblia inasema akawaita watumwa wake, akawapa mmoja talanta ngapi? Ni 5, mwingine ngapi? Mwingine moja. Sasa kuna mmoja alifikia. Sasa kuna watu wanafikia vipawa vyao, wako humu ndani hawataki, wamejificha hivi, anaangalia na kazi tu kukosoa moyoni moyoni. Sisi hatutaki kukosoa moyoni, sisi tunataka usifukie kipawa, tunataka kipawa chako, karama yako uilete kwenye madhabahu, uitumie. Kuna watu wamezifikia. Ukifukia karama unashindwa kudhihirisha ule uwezo wa Mungu, kwa sababu huo ni uwezo wa kipekee, tena sio wa kawaida. Karama ya matendo ya miujiza. Wewe unafikiri ni kitu kidogo? Yule mgonjwa aliyepona kwenye Matendo sura ya 3 alikaa sana miaka yote hapo, ni kiwete, wanamjua miaka yote. Sasa mtu mmoja anapita pale, watu Makandela wanakutana na mtu mmoja pale barabarani, anatembea haeleweki, miguu wengine imepinda, au ukikutana nao tayari unacho kipawa, mwambie Bwana jambo, alafu ile miguu inyoke, uone nini kinatokea. Sasa Wakristo hawataki kudhihirisha karama zao ambazo Mungu amewapa, hawataki kutumia, wamegoma kabisa. Kwa hiyo kugoma kutumia karama yako ni kugoma kumdhihirisha Mungu wako, sababu karama inakutambulisha. Ikiwa muktadha wake inamuinua Yesu. Sasa wewe unaonaje? Kaenda mahali ukaambia, Unawakuta wana vitu vyao, wana imani yao, na ndivyo ilivyo. Huko tunapoenda tunawakuta watu wana imani yao, wana Mungu wao, yaani maelekezo ya wazazi wao yanayotoka kwenye mizimu na miungu yana nguvu sana kuliko neno la Mungu, kuliko mahubiri yako. Kwa hiyo unawakuta watu wako hapo wana fundisho lao kutoka kwenye familia. Sote tumetoka huko. Ukienda kule kwenye hizo familia, sijui kama kwenu, labda kwenu havipo. Mimi nilikotoka vipo na nimeona, na wakienda kulia tu hapo, nataka nikwambie vitu vinatokea, hata kama sio Mungu wa kweli. Kwani shetani sana anajibu naye? Shetani anajibu. Sasa fikiria, unakwenda kukutana na watu wa aina hiyo, lazima uhitaji nguvu, lazima uhitaji.